Atakapofika. Piga makofi mpaka atakapofika. Karibu, karibu sana. Karibu. Bwana akubariki na akutende wema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Cheni tuombe. Asante Baba Mtakatifu mwenye nguvu na uweza, sifa na utukufu na heshima ni zako, unastahili kuabudiwa, wala hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Asante. Ndio Baba. Yes.
Baba, umepata kutulinda tangu majira ya asubuhi na hata wakati huu Bwana umetuwezesha kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kusikia mausia yako Bwana, tukafundishane kile kinachopaswa, tukajue jinsi ya kuishi na wenzetu katika manyumba na hata mitaani Bwana, ulimwenguni, tukawe kielelezo na mfano ulio bora.
Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Ndio Baba.
Asante Mungu kwa kuwa umetuwezesha.
Asante.
Ninazozipinga ni nguvu zile za giza na kila uovu wake shetani aliyouandaa kinyume na mapenzi yako juu ya ibada hii, ninavunja, ninasambaratisha na haribu nguvu zote za giza zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Pinga. Sawa. Vunja.
Wacha ukatawale mioyo yetu, tawala hata akili zetu, wacha tukaongozwe nawe, ukatutie ujasiri.
Tawala.
Nami nikiwa mahali hapa Yesu, nitumike kama chombo. Mimi si lolote wala chochote Bwana, ninakutegemea wewe. Nitumie Mwokozi, ninahitaji uwepo wako. Asante kwa kuwa unaenda kutangulia, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi ni wakati mzuri ambao tunaenda kufundishana neno la Mungu. Wacha niseme maneno haya. Wacha kwanza nitangulie kwa kujitambulisha kwa majina. Naitwa Rogers Rua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Basi nawakaribisha hata wengine wale wanaotutazama katika mitandao ya kijamii wakapate kuweza kujumuika nasi ili tukapate kuweza kufundishana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikawa nataka kutanguliza hivi, wakati niseme wakati mwingine, lakini si wakati mwingine, ni kwamba katika maisha yetu kuna kuishi na kuna kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa inaweza tokea labda katika wale baba zetu wakawa kuna mmoja alitangulia kuondoka, anaweza kuwa labda ni babangu mzazi ama akawa ni baba wa mwingine. Sasa wale watoto watakaoachwa na yule baba aliyesalia akiwa kwa mfano ndiye mkubwa, ama hata kabla babako aondoke duniani, ni kwamba kuna mwingine utamuita baba mdogo na mwingine utamuita baba mkubwa, sivyo inavyofanyika? Lakini kuna mahali ambapo huwa inafika nasema kumuita baba mdogo ni kwa sababu babako yupo, lakini kama babako hayupo, sasa yule badala ya kuwa mdogo anaweza kuwa huyo ndio babako, maana ndiye anayemlea mamako na kuwalea nyinyi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kule kusema baba mdogo baba mkubwa ni kwa sababu ya kuwa babako yupo, lakini babako akiwa hayupo, basi huyo aliyeko huwa tayari huyo ndiye anaendelea.
Amina. Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa si mnenaji rasmi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nami nilipata tu dondoo tu, yani kama vidokezo kwamba kuna mtu alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuja kuchukua hii nafasi. Mimi nikawa nilikuwa niko pale kando, nilikuwa nimekaa pale kama yule anaitwa reserve ama mtu wa akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa si mnaona eh? Sasa ndio hivyo nikawa nasema
Wewe ndo Baba.
kumuita baba mdogo baba mkubwa ni kwa sababu babako yuko, lakini siku babako akiwa ameondoka, sasa yule aliyeko ndo babako, maana ule udogo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninawakaribisha katika neno la Mungu, kwa maana imempendeza Yesu kwamba nikapate kuweza kusimama hapa mbele siku za leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaye Yesu, kimbilio langu, ninaye Yesu muweza. Yesu, kimbilio langu, ninaye Yesu muweza. Ninaye Yesu, tegemeo langu, ninaye Yesu muweza. Yesu, kimbilio langu, ninaye Yesu. Hata vita viinukapo, sitaogopa, ninaye Yesu muweza. Yesu, kimbilio langu, ninaye Yesu. Hata tufani inapovuma, sitaogopa, ninaye Yesu muweza. Kimbilio langu, ninaye Yesu muweza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati ambapo tunaenda kuingia katika neno letu la leo. Nina ujumbe ambao una kichwa kinasoma hivi: Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe unaitwa Mungu mwenye wivu. Halafu unaweza weka into brackets uhalisia wa mwanamume. Mungu mwenye wivu ndio kichwa, lakini katika mabano uhalisia wa mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, inaweza tokea unaweza kupata kitu kidogo. Mambo mengi tushayaona, tushafundishana mahali hapa na tunayaelewa. Hata ikifika mahali huenda hatuyaweki katika matendo, inaweza tokea ikawa ni kwa ajili ya pengine ile tunaita ignorance, lakini kuna mambo mengi ambayo tumefundishana kama wanandoa na kama kusanyiko hili. Hivyo inaweza tokea ikawa ni kugusagusa ama kugusia hapa na pale, lakini nisikilize, kwa sababu unaweza pata kitu kidogo ukaongezea juu ya kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye wivu. Nikisema Mungu mwenye wivu, halafu katika mabano kuna uhalisia wa mwanamume, ni kumaanisha kwamba jinsi vile Mungu alivyo ndivyo mwanamume alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mwanamume alivyo katika mambo mengi. Ukijaribu kumtazama mwanamume, nikisema mwanamume ninamaanisha mtu ambaye kwanza yuko upright mentally na anaufahamu na kuzijua taratibu za au majukumu ya mtu anayeitwa mwanamume, kwa sababu kwanza ni kichwa cha nyumba, halafu kuna majukumu mengi pale ambayo yale majukumu yanamtegemea yeye ama kumtazamia. Ndiposa ukijaribu kuyatafuta tu maandiko kuanzia pale kitabu cha Mwanzo, tunaambiwa Adamu akaumbwa, alafu baadaye akaletewa msaidizi. Kwa hiyo tunaupata ule uhalisia wa Mungu uko ndani ya mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kizungu mwanamume anaitwa man, alafu kizungu mwanamke anaitwa woman. Sasa utapata ndani ya woman kuna mwanamume pale ndani. Sio kama tunaona ndani ya woman, ndani ya yule mwanamke ni kwamba kuna mwanamume anahusika pale ndani, lakini ndani ya man yule mwanamke pale hayuko. Sio kama tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwanamume amebeba uhalisia wa Mungu. Twende katika maandiko. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4. Msomaji, uhalisia wa mwanamume.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasemaje?
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ndio, msijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
wala kilicho chini duniani
wala kilicho chini duniani
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho majini chini ya dunia.
Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia,
Ndio akasema msivisujudie wala kuvitumikia,
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako, anasema ni Mungu mwenye wivu.
Na
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msijichongee sanamu ya aina yoyote, iwe ni ya vitu vya mbinguni ama vitu vya hapa duniani ama vitu vilivyo chini vikaavyo katika maji. Anasema msivichonge, alafu mkaviinamia na mkaanza kuvisujudia. Alafu anapeana sababu, anasema kwa sababu mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema kwamba huu ni uhalisia wa mwanamume. Mwanamume yuko katika hali hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengi wana wivu, hata kama hatuongei, tunaweza tusiongee kwa maneno, lakini wanaume, asili yake mwanamume huwa ni mtu ana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya mwanamume huwa ana wivu. Kwa sababu gani? Amemchukua babake, kwa sababu yeye ni asilia. Amemchukua babake, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo tumerithi kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kama anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ni kumaanisha kwamba katika maisha yetu kuna vile huwa tunaangalia hiki ni cha kwangu, alafu kile cha kwangu huwa mara nyingi hakuna mwanamume anayetamani cha kwake kisongelewe songelewe karibu karibu hivi, yaani kisha ionyeshe dalili ya mfano ni kana kwamba kinataka kuchukuliwa. Hapo ndo unaweza kupata mwanamume ambaye amelikiri jina la Yesu akaanza kuruka madude. Unaona? Kwa sababu gani? Kuna ule wivu pale ndani ambao uko pale, japo tumeonwa na kuambiwa kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, lakini ule wivu uko pale pale, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ninaelekea, utanielewa labda kipindi nikiwa namalizia malizia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende kwa andiko lingine kuthibitisha kile ninachokizungumzia, kwa sababu nathibitisha kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 3. Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3.
Ndio.
Inasema, Lakini nataka mjue ya kuwa
Inasemaje? Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
na kichwa cha mwanamke ni mwanaume,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ninataka mjue kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Sawa? Sasa akisema kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, ni sawasawa na kusema kichwa cha kila mwanamume represents God. Sawa? Alafu anasema kichwa cha kila mwanamke, anasema ni mwanamume. Yaani kumaanisha kwamba mwanamke ana represent ama anamwakilisha mumewe. Lakini kichwa cha mwanamume kinawakilisha nani? Kinawakilisha Kristo.
Kwa hivyo inakupatia ngazi na madaraja kukueleza kwamba mwanamume amekaaje. Sasa tunapata kwamba kama Mungu ni Mungu mwenye wivu na amesema kila kichwa cha mwanamume basi ni Kristo. Sasa ni kusema kwamba kama Bwana Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ni sawasawa na kusema kila kichwa cha mwanamume kitakuwa kina represent dalili na tabia za yule anayewakilishwa ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi kwamba mimi kama mwanamume jinsi nilivyo, ninaamini kama kila mwanamume aliyesema mwanamume, ninazungumzia mtu ambaye kwanza yuko upright, ni kwamba yuko sawa mentally, kwa sababu unaweza ona mwenda wazimu pale nje akiwa amevaa matambara yake ni mwanamume, lakini hajielewi kwa sababu amekorogeka. Au kuna watu ambao pia anaweza kuwa ni mwanamume lakini alizaliwa na hali ambayo haiwakilishi ule wanaume kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwazungumzii hao, ninazungumzia mwanamume ambaye ni mwanamume asilia ama wa uhalisia, ana hiyo hali ya kumrepresent Mungu, ambapo kama Mungu ni Mungu mwenye wivu, basi ndio chanzo cha wanaume wengi wako katika hiyo kitengo ya wivu. Japo katika wivu kunatakiwa kuwe na mipaka, na hasa ukishampokea Yesu basi unatakiwa kujua ni nini kile ambacho unatakiwa kufanya kwa muongozo wa Yesu anavyoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa kuna vitu vingine katika nyumba zetu huwa vinafanyika, na baadhi ya vile mwanamume alivyo, tuseme na ule wivu na hali zake, pia kuna mambo ambayo wanawake pia wanafuata katika msururu wa kufanana na huo, kwa sababu hata yeye ameambiwa na represent nani? Mwanamume. Kwa hivyo kuna chembe chembe za mwanamume ndani ya mwanamke, ambapo sasa katika hali hiyo ni kwamba ile kipande ama hali fulani ya wivu iko, lakini wanaume wanaweza sema wana wivu zaidi kupita vile wanawake walivyo na wivu ama inavyostahili kuwa na wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunatakiwa kuwa waangalifu katika nyumba zetu, na hasa wamama wanatakiwa kuwa waangalifu sana. Okay, nitazungumza baadhi ya mambo yale ambayo wanaume mara nyingi huwa hatupendi katika nyumba zetu. Hata ikitokea kwa mfano yatakuwa yanatendeka ama yanafanywa, itafika mahali labda nitayavumilia ama labda nitanyamaza tu kwa sababu ya hekima fulani, lakini kiukweli ni kwamba hayapendezi ama hayafurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni sifa anayosifiwa mwanamume mwingine ndani ya nyumba yako ama ndani ya nyumba, akisifiwa ama akizungumzwa mwanamume mwingine na sifa zake, inafika kiwango cha kuwa ni kwamba kuna kitu yule mwanamume yuko pale huwa anasikia ama anahisi, isipokuwa anaweza amua kunyamaza kwa ajili pengine ya kuweza kuzuia mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumerithi ule wivu ambao ni wivu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni wa wivu. Sasa na sisi tumekaa katika nafasi hiyo. Kwa mfano, tuwatumishi ndani ya makusanyiko kama jinsi unavyotuona, na inaweza tokea ikawa Pengine utumishi wangu ama katika vitengo vile nilivyowekwa, haleluya, ikawa ni kama okay, kuna mwingine anaona labda katika mtazamo wake anaona Rua ni mtumishi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza ona mchungaji ni mwalimu mzuri ama anaendesha kusanyiko vizuri, lakini haitoki busara ama hekima ya mwanamke kuchukua nyumba yake na kuipaint. Nikisema kuipaint ni sawasawa, si ati kwamba achukue choki na rangi akaichore. Inamaanisha kwamba ifike mahali kila akijaribu kufungua kinywa hivi anatamka mchungaji, kila akijaribu kufungua kinywa chake anatamka yule mtumishi, kila akijaribu kufanya hivi anataja hilo jina la huyo mtu, kila akijaribu, yani tuseme siku nzima hilo jina linatajwa ndani ya hiyo nyumba mpaka inafika mahali hiyo nyumba yote imevurujika ama inanukia huyo mtu ama inanuka huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa haipendezi. Ndiposa ingekuwa ni vizuri kulingana na mtazamo wangu ama mwelekezo wangu, tukija kwenye makusanyiko kama hivi, wakati tumehubiriana na umepokea lile neno, lichukue lile neno, alafu ukifika kwako nyumbani, nenda ukaangalie mambo ya kwako nyumbani wewe na yule mumeo, lakini isifike mahali ikawa mpaka ndoto zako ukiota unaota huyo mtu, yaani hilo jina ndilo linalotajwa katika midomo, alafu na kila kitu kinatajwa kwa huyo mtu. Sisi wanaume ni watu wenye wivu, huwa hatupendezwi na hiyo, na hata ukiwa unaifanya kwa kuwa pengine labda huna ufahamu ama hujui, lakini huwa hatupendezwi na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uhalisia wa mwanamume ni hivi, yaani ni afadhali, inaweza toka ni afadhali kwetu sisi wanaume, ni afadhali ile nyumba iwe inanuka uvundo uvundo wangu mimi kama baba wa nyumba kuliko inuke marashi ya jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama tunaelewana hapa. Yaani inaweza kwetu sisi wanaume, nimesema kwetu sisi wanaume kwa sababu kuna uhalisia wa wivu. Inaweza tokea ikawa ni afadhali ile nyumba hata iwe inanuka uvundo uvundo, lakini uvundo uvundo wa yule baba wa nyumba pale ndani kuliko marashi ya mtu wa nje ama marashi ya jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa inaweza fika mahali mwanamume anaweza shuka kutoka kwa kitanda na godoro ya high density akatandika mkeka pale chini akalala, kwa sababu ile kitanda haijui chanzo chake na ile kitanda ilitoka wapi na ile mattress. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunaona, kwani kulala kwenye kitanda cha high density ni vibaya? Si unalala unakuwa comfortable, unasikia ni kama hapa, hata kama ni usingizi kabisa unakuja. Lakini mwanamume yuko tayari aache ile kitanda ya high density aende akalale kwenye mkeka, aliwe hata japo na umbu pale, lakini asilale kwenye kile kitanda asichokijua kilikotoka ni wapi. Si kama mnaiona hii.
Naiona Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo uhalisia wa mwanamume alivyo. Kwa sababu gani? Ni afadhali nikule sima na chumvi kiluma pale kuliko nyama nisizozijua hizi nyama zimenunuliwa na pesa iliyotoka wapi. Kwa sababu nimepata hapa mahali hapana nyama, sasa hivi nimekuja nimepapata pana minofu kisha mikubwa mikubwa, alafu sijaelezwa ya maana ni kwamba hii minofu imetokea wapi.
Jirani ameleta.
Ati jirani ameleta. Naweza kuwa tayari kula na omena niache hiyo nyama, kama ni kula wewe kutafuna hiyo minofu peke yako, maana wewe mwenyewe unajua hiyo minofu imetoka wapi na huyo aliyepeana hiyo minofu interest yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye wivu, tuko namna hiyo kwa sababu sisi ni original. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Wanaume tuko namna hiyo. Wanaume tuko namna hiyo. Yaani tumebeba ule uhalisia wa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu ni mwenye wivu, na sisi nasi tumeubeba ule wivu kwa hivyo. Kwa hivyo huwa mara nyingi yani napendezwa sana na kitu hata kama ni kibaya kibaya, lakini nilichojenga mimi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawaona wanaume ambao wameshawahi kuziacha nyumba za mawe wakaenda wakalala kwenye kibanda ambacho miguu inaonekana nje, lakini ameacha nyumba hata ina geti na askari, akaiwacha hiyo, alafu akaenda kulala kwenye kinyumba cha moroto ambacho hata ukilala hivi unaona mtu yule amelala kwa sababu ile nyumba imebomoka bomoka, lakini anajisikia ana amani hapo kuliko kule kwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiti yake kule imechukuliwa. Kwa sababu sisi ni viongozi, yani. Sisi ni viongozi, mwanamume ni mtawala. Umeelewa? Sasa ikifika mahali kiti yangu imechukuliwa pale, kwa hivyo ni sawasawa na kusema mimi nitawalwe ama niongozwe. Inaweza kuwa afadhali nikimbie ile nyumba niende mahali ambapo ile kiti yangu nitaipata, niitwe pale mahali nikiwa kama baba ama mfalme katika nyumba ile. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali zetu kwa sababu gani? Ya wivu. Kuna wamama huwa wanang'ang'ania vyeo ndani ya nyumba zao, akiwa yeye na mumewe anataka yeye awe ndio control point. Kwa hivyo yeye ndio anakuwa pale juu anamulika na kurekebisha na kuendesha hawa wengine walioko ndani ya ile nyumba. Sasa ikiwa mwanamume ndiye aendeshwe, ni sawasawa na kusema Mungu anaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiukweli ama kiuhalisia ni hivi, ni kwamba hakuna mwanamume yeyote anayeweza kutaka kuongozwa. Ndiposa anaweza kuiacha ile nyumba aende akatafute mahali ambapo ile kingship itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Wacha tuangalie andiko hili. Zaburi 45:10. Zaburi 45 mstari wake ni wa 10. Soma.
Kitabu ni mlango wa Zaburi 45 mstari wa 10.
Ndio.
Inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako.
Mstari wa 11.
Ndio.
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
Naye mfalme atautamani uzuri wako,
maana ndiye Bwana wako,
kwa maana yeye ndiye Bwana wako,
nawe umsujudie.
naye umsujudie.
Mstari wa 12.
Aha.
Na binti Tiro ataleta kipawa chake.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni maagizo anapewa binti aliyeolewa na mume. Anaambiwa, nataka utazame na uyasikilize maneno haya. Anasema wasahau watu wa kwenu, alafu na nyumba ya baba yako. Anasema zisahau hizo, alafu mtazame bwana wako ama mtazame mumeo, maana yeye ndiye mfalme. Halafu hapo chini nasema naye atautamani uzuri wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko ukilitazama ni sawasawa na anasemaje? Kwa sababu unavyoona kuna watu ambao labda hata hawajimudu ama hawajiwezi, lakini hawa watu wameoa watoto wa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameoa the minister's daughter. Kuna mtu ameoa mtoto wa waziri mahali, lakini yeye mwenyewe ni mtu tu tuseme kama hohehahe. Sasa inafika kiwango cha kwamba yule binti pale ndani kila akifungua mdomo hivi anasema, wajua babangu ni waziri, Unajua mimi sijui nini, unajua ndugu zangu wanafanya sijui nini, ndugu yangu anafanya mahali fulani. Sasa ile nyumba inakuwa inanukia babangu, inanukia ndugu yangu, inanukia, yani inakuwa sasa ni jamii ndio inayotajwa pale ndani na yale majina ndio yanafanya. Sasa inafika mahali yule jamaa anafikiria, anaona, kwa hivyo hapa tunakula waziri, hapa tunakula ndugu yako, hapa tunakula sijui nini. Kwa hivyo inafika mahali inakuwa sasa sifa za yule mwanamume, ule ufalme wa yule mwanamume unakuwa umeondoka, anatajwa mtu mwingine, wanatajwa watu wa kwao. Binti anaelekezwa kwamba awasahau watu wa kwao. Kwa nini? Kwa sababu akifanya hivyo, akiwa atawasahau na mtazame mume wake, atapendwa. Ndivyo ambavyo maandiko yanaelekeza, ambapo hapa inazungumzia ule wivu bado umekaa uko pale ndani. Kwa nini wakitaja watu wa kwao kunaharibika kitu pale? Kwa nini akitaja babake na kuitazama nyumba ya kwao kunaharibika kitu pale? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu waliobahatika kuoa majirani, yaani ni kwamba kwetu nyumbani ni hapa na kwa kina mke wangu ni pale. Sasa yule mke wangu kila asubuhi lazima akanyage mguu wake pale, kila asubuhi lazima akanyage mguu wake pale. Yaani ni kwamba yuwashinda huko, yuwakesha huko wakati mwingine, na hali inakuwa namna hiyo. Asahau watu wa kwao na hata nyumba ya baba yake aisahau. Atazame huyu ambaye alikuja akapatana naye, wakaungana wakawa mwili mmoja. Maana imeandikwa kwamba hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hata itakuwa si wawili tena, bali ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyo. Wakati tunapokuwa katika nyumba, alafu kunakuwa kunatajwa mtu pale, kila baada ya sekunde mbili anatajwa huyo mtu, kila baada ya sekunde mbili anatajwa mtumishi fulani, kila baada ya dakika 10 anatajwa huyo mtu fulani. Kila ikikaa hivi, hata awe ni pasta ama ni mchungaji, basi kila ukifungua kinywa unamtaja huyo. Yule mwanamume pale huwa anachomeka ama anasikia kwamba sasa hizo sifa ama hii nyumba yangu imejaa sifa za huyo mtu na mimi nimeachwa ama nimedharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka, ni wateule, lakini unaona hata watu walioko huko duniani, hao mnawaita mataifa, bado wana hekima na wanajua kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwapatie mfano mzuri. Kule mitaani kumekuwako na majina. Kuna majina ambayo huwa yanapeanwa. Mfano, kuna shakutana na wamama si mmoja si wawili. Kuna mama alikuwa anaitwa Mama Ngangari. Mshasikia hiyo jina? Anaitwa Mama Ngangari. Yaani ile ngangari inasimamia, nisemeje? Niseme unaweza kuwa ni umaarufu ama ukakamavu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mama Ngangari. Lakini ikitokea kwa mfano kutakuwa kuna Mama Ngangari, alafu kuwe kuna mwingine naye ni Baba Ngangari, ina saundi namna gani? Hebu tuambiane, ina saundi namna gani?
Moto hapo.
Yaani kuna Mama Ngangari alafu kuna Baba Ngangari. Itokee Mama Ngangari akimwona Baba Ngangari anamwambia Baba Ngangari, alafu Baba Ngangari anajibu Mama Ngangari. Hawa ni akina nani?
Gangari.
Katika mtazamo tu wa juu juu ni kwamba hawa wanaeleza nini? Wanaeleza mfano wake ni kama ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni hekima, ni hekima. Ndio maana nasema mwanamume ni mtu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tuko na Mama Pasta. Kuna mtu ambaye hamjui Mama Pasta? Kuna mtu hamjui Mama Pasta jamani? Kila mtu anamjua Mama Pasta, si ndivyo eh?
Amina.
Ikifika mahali, si mimi ni mtumishi hapa, lakini ni kwa mfano ikitokea ninaweza tamka nimuite Mama Pasta, yeye anaweza itikia Mtumishi wa Yesu ama labda atake kujua kile ninachosema, lakini hawezi kujibu pasta. Maana kukitokea pasta mwingine alafu na hapa kuna mama pasta, ni sawasawa na kwamba hawa wameungana. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ndiposa hapa tuko na mzee Tuti na pale tuko na mama Tuti. Kuna mtu anaelewa hiyo? Ni hekima tu, na hata huko duniani ingekuwa wale walio na ufahamu kidogo huwa wanatumia hiyo. Nitakufafanulia utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa andiko. Luka 16 mstari wake ni kuanzia mstari wa 8. Soma. Luka 16 mstari wa 8.
Kitabu ni Luka mlango wa 16 mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Inasema, kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini.
Aha. Umefungua kitabu gani?
Luka 16:8.
Mstari wa 8.
Ndio. Luka 16 mstari wa 8 inasema, yule bwana akamsifu wakili dhalimu
Ndio. Nasemaje? Yule bwana akamsifu wakili dhalimu
kwa vile alivyotenda kwa busara,
kwa vile alivyotenda kwa busara,
kwa kuwa wana wa ulimwengu huu
kwa kuwa wana wa ulimwengu huu
katika kizazi chao wenyewe
katika kizazi chao wenyewe
huwa na busara kuliko wana wa nuru.
huwa na busara kuliko wana wa nuru. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wana wa ulimwengu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Yaani kumaanisha kwamba kuna hekima fulani ambayo inatumika, ambao hata wale mataifa wengine pia huwa wanatumia hiyo, halafu wanajua tukiiweka hivi itakuwa vizuri. Sawa sawa, eh? Nimewapatia mfano mzuri nikawaambia kama vile unavyoona kuna mzee Tuti alafu kuna mama Tuti. Hawa ni kitu kimoja. Sawa sawa, eh? Lakini ikitokea kwa mfano kutakuwa na baba Ngangari na mama Ngangari. Mama Ngangari akimuita baba Ngangari, baba Ngangari anaitikia mama Ngangari. Hawa wamekuwaje? Katika masikio ina saundi kama hawa wako kitu kimoja. Si kama tunaelewana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaambiwa wana wa ulimwengu katika hekima yao wenyewe na katika kizazi chao wenyewe ni kwamba wana hekima kuliko wana wa nuru. Utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Utawala unaoendelea sasa hivi katika uongozi ama nchi ya Kenya, kulikuwa kuna vyama vingi wakipigana, lakini kulikuwa kuna mirengo miwili ama miungano, ama kulikuwa kuna mirengo miwili ambayo ndio ilikuwa na ushindani mkubwa ama mkali. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa kuna moja ilikuwa inaitwa sijui ni Kenya Kwanza, na kukawa kuna ingine inaitwa One Kenya Alliance. Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tanielewa tu. Ambapo upande huu wa One Kenya Alliance kulikuwa kuna yule kigogo ama kinara ambaye alikuwa anapigiwa upatu wa kuchukua uongozi wa nchi hii, ambaye tunamjua kwa jina maarufu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anajulikaniwa kwa jina maarufu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa kuna yule ambaye yuko chini yake pale ambaye alikuwa ni running mate. Alikuwa ni nani? Ni mama. Sawa? Ana jina lake, lakini kwani huyu alikuwa anaitwa Baba, alikuwa hana jina lake lingine? Alikuwa analo, lakini akaitwa Baba ni kama nickname ama jina maarufu. Yule mwingine naye alikuwa ni mama, ambapo kama ni hivyo basi lingewekwa lile jina lake, yani tuseme lile jina lake asilia lingewekwa kando, alafu akatumia yale majina yale ya kubandika kama ni kubandika, ambapo sasa kama huyu mwingine ni baba na yule mwingine angeitwa mama. Kwa hivyo ingekuwa kwamba ni baba na mama. Ingetoka namna gani katika masikio yako? Bwana Yesu asifiwe. Ingetokaje katika masikio yako? Yaani ni kwamba Katika ule mrengo ule sasa pale kuna baba na kuna mama, yani kuna baba na mama. Ingetokaje? Ingetoka kama hawa watu ni kama ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba wao ni wa ulimwengu, lakini walikaa wakafikiria, wakaona kwamba haitatoka vizuri, kwa sababu hata huyu baba anayedaiwa ana mke wake pale, na huyu mama ambaye ndiye ni mama naye labda ana mume wake pale. Sasa ikiwa katika huu uongozi kutakuwa kuna baba na mama, ni kwamba yule mke wa baba atakuwa anasemaje na yule mume wa yule mama naye atakuwa anasemaje? Wakaona kwamba haitatoka vizuri, ikawekwa pale, ikaandikwa. Angalia katika hizo mabango zilikuwa zimeandikwa baba na mama. Si kama mliona hiyo kitu. Ni hekima walitumia. Kwa sababu gani? Walijua kabisa kwamba wakiweka baba na mama itatoka sura mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo dogo, linaweza kuwa ni jambo dogo, lakini unaweza kuliangazia alafu utaona ule uhalisia na ule ukweli. Mwanamume ameumbwa na wivu naturally. Sasa kukiwa na hali kama hiyo huwa haikai vizuri. Sawa, eh? Unaweza pewa jina la umaarufu na ukawa labda hilo jina linatumika. Lakini okay, ikiwa kwa mfano kutakuwa kuna ile ngangari kwa sababu ya ungangari wako umeonekana. Sasa ukimjibu huyu mwingine naye ngangari, ni kwamba ngangari yake iko wapi? Umeelewa? Kwa hivyo sasa ile usawa wenyewe inatakiwa, kama utaitwa ngangari, wewe unaweza mjibu huyo mtu mtumishi wa Yesu, kwa sababu tuko katika kutumika ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia mfano ule ambao nimeupeana, ni kwamba wana wa ulimwengu wametumia hekima, inawezekana hata labda kuzidi ile hekima ya wale ambao ni wana wa nuru. Na maandiko yananena, nafikiri ni Mathayo 5:20, inasema kwamba haki yetu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, basi kamwe hatutaliingia lile lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunatakiwa kuwa na hekima katika hali hiyo. Kwa mfano, mimi ni fundi wa nyumba na hutembea sehemu nyingi tu, ambapo ninapotembea huko na huko hukutana na mambo mengi tu. Kuna watu ambao umekutana nao, labda hata unaweza enda kwa kibanda fulani ukapata kunapikwa chakula labda kizuri cha kipekee, ukapata hiyo chakula labda inapikwa, hata kama kuna mpishi mzuri amepika chapati ile laini kama maini maini hivi, lakini baada ya kula ile maini maini siwezi enda kwangu nyumbani alafu nibaki ninataja huyo mtu aliyepika hiyo maini maini mpaka ifike mahali pale kwa nyumba kuwe kumekolea huyo mpishi wa maini maini pale. Mke wangu ataniambiaje? Kama basi kunapikwa maini maini huko nje, si afadhali utoke ukale hayo maini maini ubaki huko? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kama haipendezi kwa wamama wetu kutamka mtu ama kumtamka mtu mpaka hilo jina liwe limekolea katika hiyo nyumba, ni sawa sawa. Sasa kwetu sisi wanaume huwa ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inatakiwa ukija ibadani kama hivi tunaambiana maneno ya hekima. Ukishaondoka hapa sasa unaenda unafanya ya kwako nyumbani. Ukifika kule, hata kama mzee wako anaitwa Charo, basi afadhali hiyo nyumba inukie Charo kuliko inukie Johnson ambaye pale ndani ya nyumba hachangii kitu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni hekima, ambayo inatakiwa. Ni kama sisi tunaokaa ndani ya nyumba tuwe tuna ufahamu kama huo. Baba, ukienda ukiona vitu vizuri huko alafu unakuja hapa unapasifu vitu fulani, nimemuona mama fulani akiwa amekaa hivi ama yuko hivi na hivi ama yuko hivi. Sasa inafika mahali yani yale maneno yanazunguka pale, anapika chapati vizuri, anapika, anaongea vizuri, anafanya nini? Sasa watakaje? Aje hapa kwa nyumba ama unataka ikuweje? Nenda basi ukaendelee kuyasikiza hayo maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haipendezi. Basi kama haipendezi kwao, sisi ni zaidi. Sawa? Sisi ni zaidi. Kwa hivyo wakati Nikiwa ndani ya nyumba alafu ukinitamkia jina la mtu na lizunguke hilo jina, hata kama linatajwa kwa uzuri, lizunguke mpaka ifike mahali hiyo nyumba inanukia huyo mtu, haifurahishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Hata kuna sijui ni msemo, ni methali inasema kwamba fahali wawili hawakai katika zizi moja. Halafu okay, fahali ni mnyama mkubwa, maana si ni ng'ombe. Lakini hata tuachane na mambo ya mafahali hawa wanyama wakubwa, si wanyama tu hayawani, hata wasiokuwa na akili ya kufikiria kama sisi. Lakini wacha tuseme tu kwa mfano hata jogoo wa kuku. Wewe chukua jogoo wa kuku kutoka kwengine, alafu uende ukamweke mahali ambapo kuna jogoo hapo mahali, uone kile kitakachotokea.
Bwana bora.
Wanapigana vibaya sana. Kwa nini? Kwa sababu huyo anataka kuchukua ufalme wangu. Huyo mgeni amekuja anataka kuchukua ufalme wangu, lazima nimuonyeshe kama mimi ndo bingwa hapa mahali. Vita vitatokea hapo vikali sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tusome katika kitabu cha Yohana. Yohana 4 mstari wake ni wa 20, utasoma mstari wa 27, kisha utasonga mstari wa 30 alafu mpaka 33. Naweza sema hilo litakuwa ni andiko langu la mwisho, nitamalizia hapo. Nafikiria kile kidogo ambacho labda mwingine alikuwa hana anaweza kukipata kutoka hapo. Soma
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 27.
4 mstari wa 27. Hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa na yule mwanamke Msamaria pale.
Mstari wa 27 inasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake
Ndiyo, inasemaje? Mara hiyo hiyo wakaja wanafunzi wake
wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke,
Lakini hakuna aliyesema,
lakini hakuna aliyesema.
unatafuta nini?
Walistaajabu kwa kuwa walikuwa wanasema na mwanamke. Unafikiria walikuwa wanamdhania Yesu nini? Walikuwa wanamdhania nini? Wakimpata anaongea na yule mwanamke Msamaria pale, unafikiria hawa maana hawa wanafunzi walikuwa ni wanaume, unafikiria walikuwa wanamdhania Yesu nini? Ndio.
Au mbona unasema naye?
Au mbona unasema naye? Yaani wako ni kama walibaki na maswali, wanajiuliza Yesu anaweza kuwa anamwambia nini huyu mwanamke?
Piga mstari.
Umeona, anaweza kuwa anampiga mistari ama ni vipi vipi? Umeona? Yaani walikuwa na dhana kama hiyo, maana walijiuliza mbona anasema naye? Sasa kama Yesu alikuwa mwalimu na alikuwa ni mwalimu wa neno lililo takatifu, na yeye mwenyewe alikuwa ndio hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ilikuwa ni haki yake kuongea na kila mtu na kila mtu. Lakini wanafunzi hapa tunawapata wanashangaa ama wanastaajabu eti kwa nini alikuwa anaongea naye. Mstari huo wa 27 umeisha.
Ndio, 30
Haya, nenda mstari wa 30 tukisonga.
inasema, basi wakatoka mjini
Wakatoka mjini hawa wanafunzi wakamwendea Yesu.
wakamwendea. Mstari wa 31, huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema,
Ndio. Huko nyuma wakamwendea Yesu wakimwambia, wakisema, wanasemaje?
Rabi,
Rabi,
Rabi ule.
ule, yani wakimaanisha, maana walikuwa wameenda sokoni kununua chakula. Wameshaleta sasa chakula na wamempata Yesu akiongea na yule mwanamke. Sasa baada ya hapo wakatoka, lakini wakamwendea wakamwambia, mwalimu, basi angalau ule. Akamjibu nini?
Mstari wa 32 akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi.
Mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Wakajua basi yule mwanamke pale lazima amemletea huyu jamaa chakula. Ndivyo walivyodhania, kwa sababu alipowajibu kwamba mimi nina chakula msichokijua, akajua yule mwanamke amemletea huyu jamaa chakula, na inawezekana pengine alikuwa anampiga mistari, kitu cha kufanana na kama hicho yani.
33 Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula?
Ndio. Je, inawezekana kuna mtu amemletea chakula? Yaani walikuwa na ile hali ya kudadisi. Sasa hebu wacha tuulizane maswali. Kati ya wale wanafunzi ingetokea kwamba kulikuwa kuna mmoja ambaye alikuwa ni mume wa yule mwanamke Msamaria pale. Bwana Yesu asifiwe. Ingetokea kwa mfano, maana kama walimuona tu akiongea naye na ikawa ni kama wanajiuliza uliza maswali, wakamwambia basi hapa kuna chakula ule. Yesu anawaambia mimi na chakula ambacho nyinyi hamkijui. Alafu ingetokea kwa mfano sasa kati ya wale wanafunzi kulikuwa kuna mmoja yule mwanamke Msamaria ni mkewe pale. Wewe unafikiria ingekuwaje?
Yanuka.
Inawezekana pengine kingenuka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata wanaume tuna ile asili ya wivu. Basi ni vizuri kama tunaweza kuishi katika hali ya uangalifu ili usije ukaondoka katika, kwa mfano katika ibada, ukaondoka na jina la mtumishi fulani, alafu huko kwako inakuwa unamtaja huyo mtu na uzuri wake na utumishi wake na vitu vingi ambavyo vinafanyika. Huwa haipendezi. Sisi wanaume huwa tunasikia kukosolewa. Hivyo ndivyo huwa tunasikia kukosolewa kwa sababu fahali wawili hawakai mahali pamoja. Sasa hivyo ndivyo ambavyo huwa tunakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza pata mfano kama kuna watumishi wale wa sarakasi, Watumishi wale ambao huwa wanatumia habari za kuuzauza vitu na nini na kukanyaga kivuli, na kuna mambo kama kutembea na picha za wachungaji. Yaani kwamba anaenda anatengeneza kama ni vikadi picha za yule mchungaji, halafu anasema ukiwa na hii ukiiweka katika nyumba yako hakuna majini wala mapepo watakaofika. Unaenda unapata nyumba ya yule mwanamume imepambwa yote kabisa, imepambwa yani vikadi vikadi, imepambwa picha za yule mchungaji, ni kana kwamba ni kampeni anapigania urais. Kumbe yani amewekwa hapo ati kwa sababu ati ni mchungaji, hizo picha zikikaa pale ndani kunapatikana uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamume pale ndani anajisikia hapa mahali si kwangu, maana kumejaa huyo mtu hapa ndani. Sasa mimi nafanya kazi gani? Mimi ninafanya nini hapa? Na kama mume ni kichwa, basi ndio hivyo huwa tunasikia kwanza umedharaulika. Pili ni kwamba ni kana kwamba ile nyumba haikufai ama hainifai, kitu kama hicho unatamani, kwa sababu huwa tunapenda kama sifa sifa hivi, kama kusifiwa sifiwa hivi, Huwa tunapenda, tuna hiyo tabia yani. Kama vile wakati tunapomsifu Mungu anatukuka akiwa kiti cha enzi, ndiposa na sisi wanaume huwa tunapenda kusifiwa sifiwa hivi. Ile darling darling, yale maneno yale, yale mazuri mazuri yale, hani hani yale na vitu kama hivyo. Si mambo na subiri subiri na uchungu uchungu. Yani vile ile majina yale matamu matamu wakati tunapoitwa. Sasa hapo ndio hata kama kuna ATM inaweza toka kweli na ikatolewa. Si maneno matamu mtoa nyoka pangoni jamani. Basi ni hivyo. Sasa huwa tuko na hiyo hali na ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tunaomba. Asante Mungu wa mbinguni mwenye uweza na nguvu, na kushukuru kwa kuwa unaweza.